Bei iwe ni 25.
Tukisalia kwenye hayo, kupanda kwa bei ya mafuta kumeendelea kuathiri sekta ya uchukuzi, huku wahudumu wa usafiri wa umma wakilazimika kuongeza nauli ili kuendana na gharama mpya ya usafiri. Nauli zimepanda, hali inayozidi kuweka msukumo wa hali ngumu ya maisha ya mwananchi wa kipato cha chini. Wahudumu wanasema hatua hiyo si ya hiari bali ni lazima ili kuweza kuhimili gharama za mafuta. Kwa upande mwingine, abiria wanalalamikia ongezeko hilo wakisema limeongeza ugumu wa maisha na kulazimisha baadhi yao kupunguza safari au kutafuta njia mbadala za usafiri.
Customer tunawaambia 100, saa hii wanatuepuka, biashara imekuwa ngumu. Wakati nilikuwa nabeba na 70 mafuta ikiwa 166, biashara ilikuwa naenda vizuri, lakini saa hii imekuwa ngumu, customer anaepa.
Kwanza changamoto ile iko kwa barabara, hata wateja hawawezi wakapanda. Penye sasa tulikuwa tunabeba na 30 bob kwenda Katoroni, saa hii inabidi tuweke 50. Unapata mtu anataka kwenda lakini hawezi akaenda juu hiyo bei ya wa 40. Sasa imekuwa sasa afadhali turudi kwa stendi, lakini hiyo bei ya mafuta sasa inaumiza mwananchi kwa kawaida. Hizi biashara lazima zitagoma.
Leo nimetembea mguu sababu gari zimepanda sana. Nimetoka mlimani hadi Machakos mguu na niko na mtoto.